Hebu pasta asome mwenyewe. Biblia si ni yako pasta. Hebu soma.
22 hapo.
Usiache.
Lakini hawa msiwale.
22.
Oh. Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka.
Mwezi kwa mwezi au mwaka baada ya mwaka?
Hii ni Biblia gani?
Pastor, yeah?
Acha niende nisome hiyo kitu kwa nyumba.
Pastor, subiri kidogo. Njoo, njoo.
Hao wanafuata taratibu za Yesu.
Yesu alifundishaje kila siku ama Jumapili peke yake? Ndio tunarudi tu pale pale. Maana unazunguka.
Yesu hakusema ati Jumapili ndiyo msali.
Inasema bismillahi rahman rahim. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana kwenye kipindi cha Dawa Mitaani. Mimi najulikana kama RamadhanKuria bin Kago. Ama baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na jamaa zake na masahaba zake, karibuni sana. Hii channel huwa tuna discuss ama tunajadiliana mambo ya dini, mambo ya iman, sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Siku ya leo tuko katika uwanja wa Jacaranda na hapa tumekuja kusemezana na watu imani mbalimbali. Kama unavyojionea, kuna watu wengi tu ambao kila mmoja ana shughuli yake anayoifanya. Mmoja anatoka kanisani, labda mwingine anakwenda sokoni au anatoka sokoni, na kila mmoja ana shughuli yake. Na alhamdulillah siku ya leo vile vile nimeambatana na walimu mbalimbali. Siko peke yangu, niko na timu nzima ya dawa. Karibuni sana mashehe, ili tuweze kujadiliana na hawa marafiki zetu. Kwa utambulisho tu, hapa niko na Sheikh Abbas, najua wengi mnamjua, mmemwona kwenye dawa hapa na pale kwenye mihadhara. Niko na Khalifa na niko na Sheikh Hassani hapa, na huyo mwanafunzi wetu unaitwa nani? Omar. Omar inshallah. Kwa hivyo alisilimu lini? Ngoja kwanza, umesilimu lini?
Ndio. Mwezi wa Ramadhan.
Mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo kama miezi mitatu hivi sasa inshallah. Okay, asante sana. Karibu sana kwenye dini yetu, dini ya haki, na tunakutakia mema. Kwa hivyo kabla hatujaingia mitaani kuzungumza, inshallah ni ukaribishe Sheikh Abbas kwanza useme mawili matatu inshallah. Naona nyuso zitang'aa vizuri ukiwa umeelekea kwa huku inshallah.
Huko eh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baad. Ndugu zangu, leo nafikiri nina furaha sana kukua katika channel hii ambayo Straight Path Dawah, na nikukuleteni dawa mitaani, kwa sababu tushazoea kwamba niko kila saa katika viwanja Eastleigh, lakini leo kidogo nimeingia katika mashinani kidogo na ndugu yangu ambaye tunafanya naye dawa vile vile, tuone namna itakavyokuwa naye watu naye huko chini naye vile vile wapate kujua dini. Unajua tunapokuwa tunakaa pale katika uwanja peke yake, kuna wale ambao kwamba wanakuja pale katika soko wanatupata na vile vile wao wanapata kusikiliza, lakini kuna wengine ambao wako innocent, wako nje ya Eastleigh. Lazima tutoke nje na vile vile tutembee, tuwatafute, tuzungumze nao na vile vile tuwapate kuwafikishia kalima. Kwa hiyo nafikiri ndio tunaanza, tutakuwa tunaendelea kidogo tukizungumza na watu mbalimbali, halafu tuone namna itakavyokuwa. Ni kitu ambayo kwa kipindi ama muda sijafanya hizi dawa mtaani, lakini inshallah pole pole tutaenda tukiangalia namna vile mambo yatakavyokuwa. Unajua watu wengi wana maswali mengi. Kuna watu ambao wanaamini kama Waislamu labda wamepotea, Na wanang'ang'ana kutuvuta katika dini yao, sio makosa. Na sisi pia tunang'ang'ana kuwavuta katika dini yetu. Ni mambo ya kung'ang'ana. Ni kwamba mimi nikijua kwamba niko katika haki na kupendea uwe katika mazuri, na naamini na wewe pia unaamini kwamba uko katika haki, pia unatutakia mazuri. Kwa hiyo ni sote tunatakiana mazuri, na ndio maana unaona Mwenyezi Mungu akasema kwamba hawa Wakristo ni marafiki wa Waislamu, kwa sababu wanawatakia mazuri kwao, japo si wako katika batili. Na sisi na pia tunatakia mazuri kwetu, na vile vile insha Allah ikiwa tutapatia kalima, si sisi wenye kusilimisha, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kusilimisha. Kwa hiyo tutaendelea na hiyo mpangilio na hali ilivyokuwa. Nafikiri namrudishia kidogo kipaza sauti mwendeshaji wa kipindi kabisa.
Kwa ni mtu wa dini inshallah. Naam, salimia tu mji wako.
Haya, rafiki yangu, habari gani?
Mzuri sana.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Eric Mainga.
Naitwa Eric Maina.
Mainga Nyamwata.
Mainga Nyamwata. Mimi naitwa Athman Abbas. Mimi Muislamu. Na vile vile naamini wewe ni Mkristo kweli?
Ni kweli.
Asante sana. Sisi hapa tuko kidogo tunatembea na tunataka kidogo tuzungumze na nyinyi watu ambao kwamba ni Wakristo, sababu naamini kwamba wewe unaamini katika njia mzuri
Na mimi ni katika njia mzuri.
na sisi tunaamini tu katika njia mzuri. Kwa hiyo tunakutakia mazuri hayo, bi maana ukuwe kama sisi, na wewe unatutakia mazuri ama vipi?
Natakia mazuri. Hata kuna wakati mmoja mi kabla nilikuwa mi ashua nilikuwa Mkristo lakini nilikuwa MSDA. Baada ya kutafuta ukweli na tuseme kulingana na kimaisha, mtu unakuwa unajua kukua mahali lazima utakuwa uko hapo kwa sababu. For example kama hapa Nairobi, mi niko na sababu ya kukua hapa Nairobi. So nikiwa na sababu ya hapa Nairobi, kabla niingie kwa hiyo dini niko mimi sahii, nilikuwa natafuta kanisa. Already nilikuwa nimeanza kufuata masomo ya Kiislamu mpaka kwa sahii niko na dini ya Kiislamu kwa nyumba. Mi kitu yenye nilipendea Waislamu ni moja. Kitu yenye hiyo moja ni mko, yani kwa imani yenu huwa mko strict. Na mimi kwa moyo wangu nikifuata huyu Mungu mwenye mimi najua, mwenye mimi natambua, napendanga kuwa strict. Sipendi kuwa ati nikiamua niko tu na hivi hivi. So nilikuwa nimeamua. Lakini sasa baada ya hiyo kanisa mimi naenda
Hebu kidogo, wewe unasema kwamba umependelea Uislamu na ushasoma uko na vitabu za Kiislamu na bado wewe ni Mkristo.
niko naye. Mimi ni Mkristo. But napenda kujua, sitaki mtu aniambie. Mimi mwenyewe napenda kujua ukweli. Sitaki mtu aniambie Waislamu ni wabaya na mimi mwenyewe sina uhakika. Na niwaje nisome mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sasa katika kusoma labda nini ambayo kwamba labda unaona inakukwaza sana katika Uislamu? Kwa sababu mimi naamini wewe unasema kwamba umeona Uislamu katika haki na wewe unapenda haki. Bimaana wewe pengine uko karibu sana kuwa Muislamu na labda kuna kitu moja ama mbili labda inakuzuia usiwe Muislamu. Nini inaweza kuwa ni hiyo? Labda ndio sasa tuko hapa tuzungumze kidogo tujue, labda inaweza kuzuia, labda leo naweza kuelezea labda ni hivi na vile, ukaamua pengine umebakisha nusu sekundi, ukipata tu mambo moja mbili alafu kawa Muislamu. Nini inakukwaza bado inafanya usiwe Muislamu?
Mi sisemi kuna kitu inanikwaza nisiwe Muislamu. Lakini kenye naweza sema mimi, as I was, wakati nilikuwa najaribu kufuata ile yenye ilikuwa inaniridhisha mimi, ndio nikajipata kwa hii kanisa niko, sababu niliona hata hiyo kanisa bado nayo iko na ile strict mimi nilikuwa natafuta. Yenye nilikuwa natafuta yenye bado ilikuwa kwenu kama Waislamu.
Hiyo kanisa inaitwaje?
Urejesho.
Inaitwa nini?
Urejesho judge. Urejesho.
Orejesho Church. Orejesho Church wako na haki kama ile Waislamu wako nayo.
Ni kweli.
Waislamu haki wako nayo, wanaamini Mungu ni mmoja peke yake, hana mtoto. Je, Orejesho Church wanaamini Mungu ni mmoja, hana mtoto?
Wanaamini Mungu ni mmoja, lakini hii ya mtoto sio anaamini tu bado hana mtoto.
Kwa hiyo Orejesho Church ni kanisa ambayo kwamba inaamini Mungu ni mmoja lakini hana mtoto.
Hapo utanifunga kidogo. Hapo utanifunga kidogo sababu acha nikuambie. Acha nikuambie. Acha nikuambie. Hata mimi nikuulize swali. Nataka nikuulize swali moja.
Hebu niulize.
Acha mimi nikuulize swali moja. Hata nyinyi Waislamu mnakubali kuwa Mungu ni mmoja na mtoto?
Waislamu tunakubali Mungu ni mmoja, hana mtoto, hana partner.
Haya, swali lingine. Na mkiomba, kwa nini mnapitia kwa Muhammad?
Tupitii kwa Muhammad. Sisi tunaomba direct kwa Mungu. Tunamwamini Muhammad, tunafuata mafundisho yake kwa sababu ni mtume ametumwa kwa kila mtu.
Sawa, hata mimi naweza kujibu sasa hilo. Haya, hii kanisa mimi naenda, hata naye namwamini Mungu ni mmoja. Lakini tunapitia kwa Yesu Kristo ambayo jinsi nyinyi mnapitia kwa Muhammad, hivyo ndivyo tunapitia kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Sasa subiri kidogo. Tunakuja hapo kupitia kwa Yesu Kristo. Subiri, usiende. Usiondoke, nataka huyu mwalimu azungumze naye. Nasikia huyu yuko na swali kidogo. Habari rafiki yangu.
Nzuri.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa George.
George, Mkristo.
I am Christ.
Kanisa gani?
Catholic.
Wewe ni Catholic. Asante. Catholic, mnaamini vipi? Leo umeenda kanisa sio?
Leo sijaenda kanisa, nimeenda kazi.
Umeenda kazi. Na unaamini Yesu alikuwa Mkatoliki kweli?
Yesu sio ati ni Mkatoliki. Yesu ako na dini zote ni zake tu.
Kwa hiyo mbona ukaamua kuwa Mkatoliki kama Yesu si Mkatoliki?
Umejua kila mtu katika dunia hii lazima ukuwe na chaguo lako.
Na unamfuata nani?
Mimi kama ni mimi ni Mkristo namfuata Yesu tu kama Mkristo, sababu yeye ndio mwokozi wa maisha.
Yesu alikuwa dini gani?
Yesu hatuwezi sema alikuwa na dini. Ako na dini zote kwa sababu kuna Mtume Muhammad na kuna Yesu. Sasa Mtume Muhammad ni kama ni mtume na Yesu ni kama Yesu kwa Kristo. Mtume Muhammad ni kama mtume kwa upande za Waislamu.
Sasa nikuulize kabla tuende kule. Wewe kuna swali lolote pengine kwa Waislamu labda?
Naweza nikauliza maana ya Meka ni nini?
Maana ya Meka.
Nianze na hiyo, maana ya Meka ni nini?
Asante. Hapa rafiki yangu Rama, utachukulia hapa swali. Maana ya Meka ni nini? Nafikiri nikupatie hapo.
Asante sana, shukran sana. Huyo anataka kujua Maka ni nini, lakini kabla sijakujibu swali lako, maana huyu kaka nilimuita na sikuzungumza naye, hata hatukujuana, hata hanijui. Niliambia tu njoo akaja. Kwa hivyo ni vizuri tujuane, alafu na wewe pia tajuana. Alafu nasikia umeuliza swali tayari. Mimi naitwa Ramadhan, Muislamu. Na wewe unaitwa nani? Sio vibaya kurudia tena.
Mimi naitwa Eric Mainga Nyamwata na ni Mkristo.
Hivi nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kisii.
Na Wakisii wengi sana siku hizi wanakuwa Waislamu.
Sijakata, hata kazini yangu ni Muislamu. Penye mimi naongea hivi.
Ehe.
Yeah.
Asante sana. Una swali, najua umeuliza swali. Una swali lingine ungependa kuuliza Waislamu labda linakutatiza ama unasikia kuna dukuduku, ungependa kujua?
Swali nilikuwa nayo nishajibiwa already.
Kwa hivyo sasa unaweza kuwa Muislamu maana umeshajibiwa.
Kukuwa Muislamu siwezi kataa, sababu kukua, tuseme ni kukuwa Muislamu ni wito wa mtu, bali si kulazimishwa. Mimi mwenyewe kwa maisha yangu niko na uamuzi. No. Unajua mtu akisaliwa na akifika mahali pa kujifikiria, yeye ndiye akona uamuzi. Nikikuja hapa utanifunza kuhusu Uislamu. Ukishanifunza kuhusu Uislamu, ni chaguzi langu mimi mwenyewe, si kuambiwa niingie, lakini uchaguzi ya jinsi nilivyosema kutoka nyuma kuwa mimi mwenyewe nilikuwa mwezi DM.
Maneno yako ni mazuri na hata Qurani inasema hivyo hivyo ulivyosema, ni kama ulikuwa umeisoma.
Nishaisoma, niko nayo full complimentary.
Yeah?
Iko na kutoka nyuma, iko na summary. Sababu mimi nilikuwa
2256.
kitambo nilikuwa nasikia watu wakisema ukishika Korani utakufa. But nilikuwa naisoma tu, sitaki mtu anidanganye.
Na umeishika na hujakufa.
Niko hai.
Sasa unaona? Hajafa huyu. Watu wengi wanadanganywa, ukishika Qurani utakufa, sijui utaingiwa na majini. Huyu yuko hapa na ametoka kanisani, hana jini, hana shetani. Na ako na Qurani nyumbani. Lakini kwa kuwa Qurani hatuchoki kuisoma, maneno aliyosema hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini ya Uislamu. Karibuni pia msikilize. Na maneno hayo yamo ndani ya Qurani. Hebu soma 2256.
2256 Qur'ani inasema bismillahir rahmanir rahim. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotovu. Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila ya shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
Unaona maneno mazuri sana. Kwa hivyo hakuna kulazimishwa kuingia katika dini ama kuwa Muislamu. Atakayekuja kulazimisha basi atakuwa amekiuka hii aya. Maana unaweza ukakubali tu kwa kunifurahisha mimi, lakini sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Inatakiwa uwe Muislamu kwa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa wewe tunakukaribisha kwenye dini yetu, na vile vile uendelee kufanya research yako. Kama kuna Qur'an endelea kusoma na commentary vile vile, na imani utajifunza mengi sana. Si ni kweli?
Ni kweli.
Alafu unajua katika Uislamu hakuna mambo na membership, kujiandikisha sijui ati unatoa kila mwezi shilingi 500 ama kila Sunday ama Friday. Unajua hivyo?
Ni kweli.
Kanisani kwenu mnajiandikisha? Sema ogopa Mwenyezi Mungu.
Unajua kujiandikiza
Kwanza sema ndio au la.
nikijibu na wewe ukubali nikuulize swali, sawa? Nikijibu na wewe ukubali nikuulize swali. Eh?
Mimi niko tayari kujibu.
Sawa, ndio.
Alafu mkijiandikisha kwa mwezi mnatoa ngapi?
Inanga kwa mwezi kutoa ni roho yako. Na kulingana na sheria ya kanisa. Si unajua ukiwa kwa kanisa lazima utakuwa 10%, hata nyinyi mko nayo, si mko nayo?
Kuna 2.5 kwa mwaka mzima, lakini
Ni kwa mwaka mzima. Sisi ni kila mwezi kulingana Hiyo nao usiniulize hapo kikombe.
hii kila mwezi mlitoa wapi? Unajua Waislamu katika
Kwa hata nyinyi, hata wewe nikikuuliza hii ya kila mwaka mlitoa wapi?
tumefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hata Biblia yako inasema ni mwaka baada ya mwaka. Sio hii kila mwezi kila mwezi. Hebu fungua Biblia Kumbukumbu 14:22, si ndio? Hebu fungua hapo. Unajua wewe ni pastor. Pastor, wewe subiri, mimi najua wewe ni pastor wewe. Hii kila mwezi ilitoka wapi?
Unajua, wacha nikuambie. Masomo ni vizuri, lakini usichukue mtu na mbio pole pole.
Muhana itano chererano
Sababu ukichukua mtu na mbio utastukia haya mtu alikuwa na,
Njoni msikilize, njoni msikilize, njoni msikilize. Na kama uko na swali kuuliza Waislamu hapa unapata fursa ya kuuliza swali la aina yoyote kuhusiana na dini, sio Gen Z, sio siasa. Ni kuhusiana na mambo ya imani peke yake. Umefika 24 inasemaje?
22
14:22. 14:22 inasemaje?
22
Hebu pastor asome mwenyewe. Biblia si ni yako pastor. Hebu soma.
22 hapo.
Usiache.
lakini hawa msiwale.
22.
Oh. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo samba mwaka baada ya mwaka.
Mwezi kwa mwezi au mwaka baada ya mwaka?
Hii ni Biblia gani? Acha niende nisome hiyo kitu kwa nyumba.
Pastor subiri kidogo, njoo, njoo. Pastor akisema ni mwaka baada ya mwaka, mshahara hana. Maana lazima kwanza mwekewe kila mwezi unatoa fungu la 10. Kama unapata shilingi 100,000 kwa mwezi, shilingi 10,000 ni ya pastor.
Naam. Imagine.
Ametulia tu, hatoi jasho. Asante sana. Bro, mambo vipi? Unaumwa na tumbo? Oh. Huyu ndo tulikuwa tusemezane kidogo. Na wewe pia usikilize, haina shida. Brother, umesikia pastor amesoma andiko, anasema hii Biblia gani? Hii Biblia ni ya kweli ama ni ya uongo? Hebu iangalie vizuri.
Ni asili ya ukweli.
Hilo ni kitabu pia, haikuvia.
Unajua hawasomi, mapasta wengi Biblia pia hawaisomi. Kuna andiko moja tu amejiwekea kwa ajili ya kuokota sadaka. Hii imemgonga hii, amekimbia kama amepigwa risasi. Ni Biblia ama ni Qurani?
Ni Biblia.
Wewe unaiamini?
Imeandikwa Biblia.
Umeiamini wewe?
Vile mnaamini neno la Mungu kwa Biblia, vile mnaamini Korani, hata sisi tunaamini Biblia, kwa sababu yote ni kitabu moja tu. Yeah.
Unaamini Biblia kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu?
Ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini ni maneno ile iliandikwa na wale wafuasi wake wakati walikuwa wanafanya mambo fulani hizo zama za kale.
Na walikuwa wamejazwa na Roho.
Kulingana na Na Biblia vile imesema ni ukweli, walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, lakini baadhi yao wengine walikuwa hawakujazwa na Roho Mtakatifu.
Hivi hii Biblia unaikubali kwamba ikisema kitu wewe unafuata
Kulingana na maandiko. Kulingana na maandiko
yote ama baadhi?
yote, Biblia ni Biblia tu kutoka mwanzo hadi mwisho.
Ah? Kwa hivyo ikisema kitu wewe unakubali.
Ikisema kitu ni maandiko imesema.
Asante sana.
Vile
Hebu nifungulie Luka 3:11.
ikisema kitu Korani na chichi mimi mnafuata au
Si Qurani ikisema sisi tunasema sami'na wa ata'na, si ndio hivyo? Sisi tukisikiliza Qurani tunafuata.
mnafuata, si ndio? Sa
Sasa sikiliza.
Haya, Luka 3:11.
Asome mwenyewe.
Asome mwenyewe.
Jisomee mwenyewe. Na wewe pia ukiona imekufinya ukimbie kama pasta.
11 iko hapo hapo.
Luka gani?
3:11 inasemaje?
3:11 iko wapi? Iko wapi? Unajua mimi sio pastor bana.
Ndio hapo. Anzia hapo. Kawajibu.
Awajibu, unajua siwezi soma bila.
Akiwaambia.
Akiwaambia siwezi soma bila miwani, hiyo ndio shida. Naziona ndogo.
Unaona ndogo ndogo eh? We kijana unajua kusoma? Unajua kusoma? Ah, msomaji wetu yuko hapa. Lakini mimi hupenda Wakristo mkijisomea kama pasta amesoma mwenyewe, Biblia ni yake, akafanya nini?
Akatoroka. Akaenda.
Haya, Luka 3:11.
Soma.
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ati mwenye nini?
Mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Asante sana.
Sasa mwenye kanzu mbili ni nani?
Mimi ninazo mbili. Wewe unazo?
Mimi niko na mavazi tu. Mbona ngoja niulize.
Hapa eh?
Mbona nauliza kwa nini okay, nini kulingana na Biblia vile imesema mwenye kanzu mbili, si ndio? Sasa nauliza swali. Kwa nini Waislamu mnavaa kanzu hata mkienda kumsikiti? Na kila Friday kwa nini mnavaa kanzu?
Asante sana. Hebu nitolee kwenye 16:4 kwanza Walawi, alafu tunaenda kwenye Qur'ani.
Walawi.
Sheikh Abbas yuko hapa. Kwa nini Waislamu tunavaa kanzu tukienda msikitini?
Mambo ya Walawi.
Soma 16:4.
Walawi 16:4 niko pale. Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake
Ndio. Twende polepole. Ati kwanza inasema ataivaa ile nini?
Ataivaa ile kanzu kanisani
takatifu.
Takatifu. Sio kanisani, ya kitani.
ya kitani. Ya kitani inamaanisha nini sielewi.
Ile cotton safi kabisa.
Oh.
Haya, tuendelee.
Naam, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani.
Usivae kanzu bila suruali eh? Eh? Sawa. Sawa mzee.
Nimekubali. Nimeelewa.
Umeelewa kwa nini?
Ni kwa sababu ni takatifu.
Kuna sababu nyingi za msingi tutakuja kuangalia baadaye.
Naye ataivaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Na nini ingine?
Kofia ya kitani.
Kati yangu mimi na wewe, nani aliyevaa kofia ya kitani?
Naona wewe umevaa, mimi sina kofia yoyote.
Kitabu kipi kimesema tuvae?
Biblia imesema na Korani sijui kama imesema.
Haya, subiri. Wewe unaamini kitabu gani?
Zote naamini ni vitabu zote za Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Qur'ani ikikwambia kitu unafuata.
Nikuulize before ni kujibu hiyo. Kuna tofauti gani katikati ya Biblia na Korani?
Haya, hii Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, ndani yake mna nukuu ama kuna dondoo za hapa na pale ambazo manabii wa zamani walikuwa wamepewa na Mwenyezi Mungu. Kama hii tunasoma kuhusu Haruni na Musa, kuna mambo ya Yesu, tunaambiwa Yesu alizaliwa na Mariamu, hata ndani ya Qur'ani yamo. Lakini hii Qur'ani sasa hii ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haina mchanganyiko wa vitabu, sijui kitabu cha Musa kije kiwekwe hapa, sijui Paulo andike yake yeke hapa. Hii ni kitabu kimoja.
Ni kitabu kimoja tu. Okay.
Lakini humu kwenye Biblia utakuta mambo ya Musa aliishi miaka mingi kabla ya Daudi, Daudi akaja akaishi miaka mingi kabla ya Yesu. Yote utayakuta yamekusanywa. Unaambiwa hiki ni kitabu cha Daudi, hiki ni cha nani, unaona eh? Lakini Qur'an imezungumzia vitabu hivyo. Umenielewa?
Imezungumzia tu vitabu.
Imesema
Lakini kitabu ni kimoja, Korani.
ndio.
Na mkitaka kusoma kifungu fulani mnafanya namna gani?
Si kuna chapters, kuna vitabu na kuna verses. Hujai kuona Qur'ani eh?
Sijawahi, ndio nimeiona leo.
Ya?
Nimeiona leo hapa.
Ameiona leo hii, hebu mgeuzie hivi aione vizuri. Imeandikwa nini hapa?
Kurani tukufu.
Tafsiri, ngoja, wacha hajamaliza kusoma.
Tafsiri ya maana yake kwa lugha ya Kiswahili
Sasa wewe unatakiwa upate Qur'an kama hii ndio nao ujisomee, usilimu uweze kujisomea vizuri. Kwa hivyo hii Qur'ani ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Imeteremshiwa mtume anaitwa Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Na hii Qur'ani inatambua kulikuwa na Taurati, Zaburi na Injili.
peke yake.
Hivyo ndio vitabu major books ambazo zimeteremshwa kwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia wengine walipata nyaraka mbalimbali. Tunaambiwa kama Suhufi Ibrahima wa Musa.
Na kwa nini mnaomba kwa siku, mnaomba 5 times in a day?
Kwanza hatujamalizana na mambo ya kanzu, tutakuja kwa kuomba. Shekhe yuko hapa atakujibu hilo. Hapa kwa kuvaa kanzu, Biblia inasema tufanye nini?
Biblia inasema tuvae kanzu
Na nini nyingine?
na kofia na suruali ya ndani.
Na nini nyingine? Kwa sababu hayo ndio mavazi,
Hayo ndio mavazi ya takatifu
ndivyo ilivyosema. Ha?
ya kulingana na Biblia. Na ni Biblia
Subiri nikuulize, we ni Mkatoliki?
ndio, mimi ni Mkatoliki.
Popo anavaaje? Suti na tai?
Anavaa kanzu
Kumbe popo anajua eh?
na kofia kama Waislamu.
Kama akina nani? Kumbe popo anajua mavazi matakatifu ni yapi?
Mimi kulingana na vile tunaamini, tukienda kanisani tunaamini ni wale viongozi tu wanavaa, sio wafuasi.
Nyinyi inaitwa kuuziwa uoga, na nyinyi mkanunua.
Kwa sababu sasa wao wamechaguliwa kutuongoza sisi. Sasa wao wakiwa pale katika madhabahu utakatifu, lazima wafanye nini? Lazima waonyeshe kwamba wao ni takatifu. Yaani lazima tuone kutoka kwao kwamba wao wanamcha Mwenyezi Mungu na sisi tufuate huo mkono.
Haya, katika maneno
Lakini nyinyi kwa Waislamu naona wote sasa huwezi jua kiongozi ni nani, shehe ni nani, huwezi jua.
kiongozi,
Sasa hapo ni ngumu kabisa.
kwa sababu Waislamu wote ni wasomi, wanapeleka mtoto madrasa akiwa mdogo, kwa hivyo kila mmoja anaweza akaongoza ibada hiyo yote.
Oh, ndio maana mnapeleka mtoto madrasa. Aha.
Hiyo ndo asome dini. Kwanza unakuta mtoto wa miaka 15 huyo amehifadhi Qurani mzima, hata miaka 10 anahifadhi Qurani nzima hii neno kwa neno kichwani bila kuangalia.
Zima kichwani.
Okay.
Sasa kwa hivyo maneno yanayosadikika kuwa ni ya Injili anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini.
Asiye mwenye ana kanzu mbili.
Mimi ninazo mbili, wewe unazo.
Mimi sina.
Kwa hivyo inatakiwa mimi nifanye nini?
Unipe.
Nikikupa kanzu uvae utafanana na nani?
Nitafanana sasa, shida nitafanana na Waislamu sasa. Hapo ndio
Na watu na Wakatoliki wenzako watasema umekuwa nani?
nimekuwa Muislamu.
Kwa kuwa tumefuata maneno ya kitabu kipi?
Quran, Biblia.
Kwa hivyo Biblia inakutaka wewe uwe mtu wa dini gani?
Biblia. Ai, sasa hapo nitauliza, nitajibu.
Ana swali, huyu ameuliza swali, kwa nini Waislamu wanaswali mara tano? Sheikh Abbas, naomba uje hapo mjibu inshallah. Alafu kuna swali lingine utajibiwa. Najua mko wengi wenye maswali inshallah.
Haya, swali zuri. Kwa nini tunaswali mara tano?
Ndio.
Tunaswali mara tano kwa sababu ni sheria katika sheria za Mungu. Ametufundisha ndani ya kitabu chake Qur'ani. Iko imedhibitika. Hebu nisomee Qur'ani 24:36. Alafu tuambie wewe unaswali mara ngapi?
Kwa siku. Kwa siku Biblia kuna mahali inataja tuswali, naona ni kanisa peke
Kwa hiyo unafikiria.
24 ngapi?
yake.
Kwa hiyo inamaanisha unafikiria.
24 ngapi? 24 ngapi?
24:36 Qur'ani.
Haya, 24:36 niko pale.
Ndio.
Inasema bismillahi rahmani rahim.
Ndio.
Waonekane kwa kusali nyakati tano.
Aha.
Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani misikiti.
Aha. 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 Asante. Umeona eh? Kwa hiyo ni sheria.
Na mbona imetaja misikiti peke yake? Kuna mahali Biblia inataja wakati wa kuswali.
Hiyo tutajibu baadaye. Kwanza tumalize hii.
Sababu kuna Biblia pia tunataka utufungulie fungu fulani.
Asante. Sasa kwanza wewe swali yako, kwa nini mnaswali nyakati tano?
Ndio.
Sisi mwongozo wetu ni Qur'ani, na Qur'ani imetufundisha tuswali mara tano ndani ya msikiti.
Nimesikia.
Ndio maana unaona mara tano tunaenda msikiti. Wewe ni Mkatoliki, si ndio?
Ndio.
Kwa nini wewe unaenda katika ibada Jumapili peke yake?
Kwa sababu gani? Kulingana na Biblia inasemekana kwamba nyakati za kwanza Mungu aliumba ulimwengu. Then the seventh day akapumzika. Na hiyo kupumzika kwake ndio basi alikuwa ameingia kanisani kuswali.
Kwa hiyo siku ya saba alipumzika ni Jumapili.
Ilikuwa ni Jumapili kulingana na Biblia.
Hiyo inasema akapumzika, lakini sasa iye kupumzika na wewe kuabudu siku hiyo inashikania wapi?
Kupumzika. Sasa umejua kutoka hapo Biblia haikuendelea kufafanua zaidi kama ilikuwa ni kuswali, aliswali hiyo siku ya saba ama alipumzika tu. Lakini sasa tunaamini kwamba ni kama hiyo siku ya saba aliswali. Na ndio maana si lazima tuende kanisani tukaabudu pia.
Kwa hiyo kwa ufupi ni hivi, wewe siku sita ufanye kazi, siku ya saba upumzike.
Kulingana na Biblia kila mtu anapumzika siku ya saba.
Kwa nini unaenda kanisani kuabudu badala ya kupumzika?
Kupumzika ndio nasema Biblia haijatueleza kutoka hapo kama aliswali. Lakini kulingana na vile kunakaa ni kama aliswali siku ya saba, ndio maana kupumzika ni kwenda kanisa pia.
Na nikikuonesha kama mtu anafaa kusali kila siku kwa Biblia utafanyaje?
Kwa Biblia hebu fungua hiyo chapter. Na kwa nini mna swali mkiface Mecca? Mecca ni wapi?
Hiyo swali lingine.
Sababu mnaswali mkipiga magoti, mbona watu sisi Wakristo mbona tunaswali tu tukisimama hivi? Tunapiga magoti tunasimama. Lakini mbona nyinyi mnachuchumaa, mnapiga magoti, mnainuka hivi, hatuelewi. Sasa hebu mtueleze hapo kabisa.
Ngoja twende kwa utaratibu. Huyu kuna swali iko pending. Yeye kwanza ameuliza kwa nini Waislamu na swali mara tano, nimempa jibu. Sasa nimeuliza swali kwake. Kwa nini yeye anaswali Jumapili? Yeye amesema Jumapili anapumzika. Bado hajatoa jibu. Ndio naambia kwamba kuna jibu nataka kumpa. Dada yetu ameingia katikati kwamba yeye amesilimu. So sijaelewa umesilimu aje? Umekuwa Muislamu ama umesilimu tu kwa moyo? Yaani kimoyo moyo peke yako ama umeslimishwa kwa kuwa Muislamu?
Mimi nilisilimika kwa Muislamu lakini
Ulislimishwa na nani?
na Mohamed
Mwaka gani?
Chusi mwaka jana.
Mwaka jana.
Naam.
Alafu bado ni Muislamu?
Ndio, bado mimi ni Muislamu, kushiriki kanisa katika Friday in the morning ndio tunaenda kuabudu.
Baada ya kusilimu umesoma labda ama umepata mahali mafunzo ama bado?
Ndio niliweza kupata mafunzo wakati ambao unapoenda kunyenyekea mbele ya Mungu, unatakikana kuwa msafi kutoka juu mpaka chini. Mwili wako unafaa kukuwa msafi before auchenda kwa Mungu wako, umsamee yule ambaye uliyekuwa umekosea na ndiposa uweze kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Na before uchenda kwa Mwenyezi Mungu, takasa dhambi zako ndiposa uweze kuwa msafi kwa Mwenyezi Mungu.
Nini ulisoma, ulifundishwa labda moja mbili katika Uislamu? Unaweza soma labda Qur'ani ulifundishwa kidogo?
Korani ambao mimi niliweza kusoma kwa sisi kama wanawake, moja, kufunga uchi wetu. Hiyo ndio kitu moja. Kwa mwanaume ambaye tunayekutana naye kusalimiana kwa mkono, hiyo sio njia ya mwanamke. Mwanamke ni kujikinga kutokana na mambo yale.
Na uliposilimu uliitwa nani?
Niliweza kuitwa Mariamu.
Mariamu eh. Sasa mashallah. Sasa nafikiri unaishi area gani kwanza? Unaishi area gani?
Mi naishi hapa Watoto Center Turami.
Oh, bado unaendelea na masomo?
Ndio bado naendelea na madarasa.
Basi ni vizuri. Kama umesilimu umefuata njia mzuri, isipokuwa bado lazima ufanye bidii kidogo. Kwa hiyo nafikiri issue yako kidogo tutaweka kwa mwalimu hapa aongeonge, mtaongea na yeye kidogo vile vile akuelekeze. Sasa rafiki yangu, narudi kwako na huyu ako na swali. Wewe nimekuuliza, je, nikikuonesha mahali watu wanafaa kuabudu kila siku utafanyaje? Utakubali, utakataa?
Kunionyesha?
Katika Biblia.
Au katika Biblia? Katika Biblia nionyeshe tu.
Haya, nisomee Luka ngapi? 18.
4:16 Luka.
18:1.
Luka.
18:1. Kwanza uone kwamba unafaa kuswali kila siku. Alafu wewe sasa utuambie kwa unaenda Jumapili peke yake. Wewe ni Mkatoliki. Alafu sasa ulete swali lako.
Haya, Luka 18:1. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Unasikia Yesu anasema impasa kumwomba Mungu siku, lakini unaenda juma ngapi?
Siku zote Jumapili peke yake. Lakini sasa kulingana vile rafiki yangu amesema, tukeshe tukiomba, tukeshe tukiomba, inamaanisha tutakuwa tunaomba kila wakati, hata tukiwa tukitembea kwa barabara, hata tukiwa kwa magari tunaomba.
Sio maombi,
Sasa hiyo ndio
Ndio mimi nauliza, subiri, ngoja. Wewe unasema ati Jumapili ni nini?
ibada.
Na kusali ni nini?
Kusali sasa hapo ni misamiati, lakini
Unajua usijaribu kutenganisha. Yesu anasema umuombe Mungu siku.
zote.
Ukisema ibada, maana yake unakusudia kwamba labda maombi sio ibada, ama unamaanisha nini?
Kutenganisha hizo vitu mbili, kuna ule mkusanyiko na kuna maombi. Hata ukiwa peke yako unaomba, lakini sasa ule mkusanyiko ndio mi nauona kama ndio ibada sasa, ambapo hata Biblia inasema ambapo wawili watatu wamekusanyika katika jina lake niko pamoja nao.
Hebu ngoja.
Sasa kama hapa vile tuko na tunaongea neno la Mungu, hii ni ibada.
Hebu. Kwa hiyo
Lakini sasa maombi, swala ambayo nyinyi mnajua kama swala ama na sisi kama maombi, mimi hata peke yangu nasoma na naomba peke yangu, sihitaji kuwa na mtu. Na mimi niko na rosari, mimi ni Mkatoliki, ambapo mimi nikiwa hata natembea na nasoma rosari yangu hata mara 20 kwa siku ni inakubalika.
hebu nikuulize. Hii ya Jumapili hii mlitoa wapi?
Hii ya Jumapili ni utasemaje? Unaona kila dhehebu liko na utaratibu, kuna utaratibu wake, si ndio? Like kuna wale ambao hawakumbuki hata kuomba. So hiyo siku moja ikitengwa, at least inakumbusha hata wale wenye wako busy kwamba at least jaribu fika kwenye hekalu ukaswali.
Haya. Kwa hiyo hebu twende moja moja. Kwa hiyo kila dhehebu iko na taratibu yake.
Kweli
Mafundisho Yesu alifundisha nini?
Yesu hakuwa na dhehebu, unajua yeye
Sijasema dhehebu. Kwa ibada alifundisha nini? Waabudu Jumapili peke yake ama kila wakati?
kila siku zote, kila wakati.
Kwa hiyo asante.
Kwanza kesheni,
Waislamu na Wakristo wanaoabudu kila siku ni nani na wanaabudu mara moja kwa wiki ni nani?
usilinganishe, huwezi linganisha. Ni kama kwa mfano
Ni swali, silinganishi, silinganishi.
okay, nyinyi Waislamu wako na utaratibu wao wa kufanya ibada zao. Wakristo nao wako na utaratibu wao wa kufanya ibada zao.
Haya, hiyo taratibu ya Wakristo walipewa na nani?
Hao wanafuata utaratibu za Yesu.
Yesu alifundishaje? Kila siku ama Jumapili peke yake? Ndio tunarudi tu pale pale. Maana unazunguka.
Yesu hakusema ati Jumapili ndiyo msali.
Aha.
Sawa?
Kwa hiyo
Lakini alisema kila siku, ambapo kila Mkristo ameshika hilo. Niko na uhakika kila Mkristo ule ambaye ni Mkristo wa ukweli huwa anasali kila siku.
aha.
Na ni siri yako, hata Biblia inasema chenye unafanyia Mungu na huu mkono usimuoneshe mwingine na hii mkono nyingine.
Asante. Kwa hiyo nyinyi mnasali kila siku.
Kila siku mimi kama mimi, unajua mimi siwezi hukumu mwingine kwa sababu mimi sijui. Mimi nasali kila siku.
Haya, saa ngapi unasali?
Mimi ni Mkatoliki, tuna misa kila siku.
Ngoja. Kila siku. Asante. Saa ngapi?
Asubuhi saa 12, kuna nyingine ya saa 8 kulingana na taratibu, ama hata jioni kunayo, lakini kila siku kuna misa. Ni kweli ni uongo?
Haya, nani alikupangia hiyo taratibu?
Sasa mipango unaona like sasa tukisema tukiulizana hivyo sijui jibu unalitaka kwa njia gani?
Kwa sababu kuna kitu ningependa labda nizungumzie, kwa sababu tunajua kina Petro na Yohana ni watu ambao waliachiwa kazi na Yesu, na mnasema walijifunza kwa Yesu.
Jibu ni hivi.
Hivi labda tungesomewa kwenye Matendo 3:1 ili tusikie maneno hayo, alafu ndo atuambie hivi Yesu aliwafundisha kwenda kanisani au alikuwa anaenda wapi?
Haya, twende katika Matendo. Sisi katika Qurani tumefundishwa taratibu mara tano. Wewe utatuambia taratibu ya mara tatu ni wapi? Tuone Luke na Petro alikuwa anaenda wapi?
Matendo ya Mitume 3:1. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 6. Saa 9.
Kwa hiyo kumbe kina Petro alikuwa anaenda saa ngapi?
Saa 9
Nani Katoliki mnaenda saa ngapi?
Tunaenda, wanaenda in the morning.
asubuhi.
Mnamfuata nani?
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo.
Wewe mimi kuna swali.
Ngoja kwanza.
Ngoja kwanza.
Ngoja kwanza.
Acha mimi nikujibu.
Tuambiane ukweli. Ngoja kwanza.
Acha mimi nikujibu. Jua nyinyi wao mnaomba kila asubuhi.
Ngoja. Kwa hiyo unataka kuleta msaada.
Mimi nauliza swali yangu pia nyinyi.
Wewe ni swali ama unataka kuchangia hapa?
Mimi nataka kukuuliza swali.
Ngoja kidogo, tunataka tumalize kitu kimoja.
Kwa sababu wewe una mkona with your question na sisi pia sasa tukujibu.
Hajanikona, ni ile majibu yapo.
Unajua majibu yako.
Ni ile tu hauwezi jibu kama hujatafakari kwanza swali.
Sasa mimi nauliza hasa, is it true that Waislamu wote wana swali kuanzia asubuhi mpaka jioni? Juu nimeinteract na Waislamu, kuna wenye wao waswali kabisa.
Haya.
Wanasema mimi nitaswali saa 2 usiku ama saa 4.
Haya, huyu kwanza ako na swali mzuri Rama, utarudi sasa umjibu huyo. Ule bwana ameitisha swali tangu kitambo na tumemdhulumu. Wacha nichukue swali lake nikupe, alafu pia umsikilize huyu. Je, ni kweli Waislamu wanaswali kuanzia asubuhi mpaka jioni? Lakini kabla ya hapo, acha kwanza tusikize swali la huyu.
Mimi nauliza tu swali. Utofauti ya hiyo, utofauti ya uokovu, tuseme Ukristo na Uislamu ni upi ama ni gani hapo? Juu mimi naona venye huwa si tunasali ama tunashiriki, kila mtu ako na njia yake ya kumpeleka mbinguni, si ndio? Nyinyi mnafuata Muhammad, si tunafuata Yesu. So kila mtu ako na venye amejiweka. Huwezi kuja niambie eti nianze kusali. Mimi najua huwa nasali ama hata kuomba. Unajua kusali si lazima tukuje wengi tukae hivi tusali ndio tuonekane tunasali, umeona? Unaweza sali kwako kwa nyumba, unaweza jiombea pia, hiyo ni kusali.
Haya, anauliza tofauti ya Waislamu na Wakristo, yani wokovu, tofauti ya wokovu kati ya Waislamu na Wakristo ni upi?
Ni wapi? Ni.
Haya, sawa sawa.
Naam, kama nilivyoelewa swali la muulizaji, anataka kujua tofauti ya Ukristo. Yani hapa ni maswali tutayachukua inshallah. Tofauti ya Ukristo na Uislamu hasa katika swala la wokovu, si ndio eh? Kulingana na Uislamu, hebu kwanza tusomee katika Qur'ani sura ya pili aya 21. Sura ya pili aya 21.
Sura ya pili aya ya 21. Niko pale aya ya 21 nimefika. Bismillahi rahmani rahim.
Dada, naomba kidogo mumpishe dada, msimfinye finye. Sisi haturuhusu kufinyana finyana eh?
Inasema bismillahi rahmani rahim. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Kwa hivyo kwanza usifunike. Katika Uislamu tunajua wokovu utakuja baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ipasavyo, tena bila kumshirikisha na chochote. Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi, mmoja tu. Na Qur'an inaendelea kusema hivi.
Naam, inazidi kusema Mwenyezi Mungu ambaye amekufanyieni hii ardhi kuwa kama busati mliotandikiwa mstarehe, na bingu kuwa kama paa, na akateremsha maji kutoka mawinguni, na kwa hayo akatoa matunda yawe riziki zenu. Basi msimfanyizie Mwenyezi Mungu washirika, na hali nyinyi mnajua.
Kwa hivyo subiri kidogo, msimfanyizie Mwenyezi Mungu washirika, msio washirikina. Msimfanyizie washirika kivipi? Mwenyezi Mungu alipoleta hata amri 10 kwa Musa, alimwambia amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Na tunaona baadaye kuna watu walitengeza miungu. Kulikuwa na miungu ya Baali, unakumbuka wakati wa kina Elijah na Elisha. Hayo miungu ama hiyo miungu ilikuwa ni kinyume na Mwenyezi Mungu wa haki. Na tunajua kisa ni kirefu pale, Mwenyezi Mungu alishinda miungu yote. Subiri kidogo. Kwa hivyo Qur'ani haitaki wewe uwe mshirikina kwa kumfanyizia Mwenyezi Mungu washirika, partners. Yeye ni mmoja tu. La ilaha illa Allah. Hapana mola ila Mwenyezi Mungu. Anayestahili kuabudiwa ni huyo mmoja. Hasa tofauti sasa inakuja hivi, Wakristo wamejitengenezea miungu wengine. Wakristo wana Mungu anaitwa Mungu Baba, wana Mungu Mwana, wana Mungu Roho, na vile vile kuna Mungu Mama ambaye ni mama wa Mungu. Wa Katoliki mko hapa, Maria Mtakatifu.
Hapo napinga.
Subiri kidogo, utapinga baadaye. Maria Mtakatifu, Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Tunaambiwa hivi, hata Yesu alisema huwezi kutarajia kupata zabibu kwenye mibaruti, sijui kwenye ama upande mwembe uvune machungwa. Kwa hivyo Kilichozaliwa na roho ni roho na kilichozaliwa na mwili ni mwili. Sasa wewe unaniambia Mungu ni roho, lakini Mariamu amemzaa Mungu. Hiyo haiwezekani. Maria mtakatifu mama wa Mungu. Mungu ana mama? Mungu hana mama. Subiri. Ukimfanya Mariamu kuwa mama wa Mungu, atakuwa ni Mungu mama, sababu mwanawe ndiye Mungu mwana. Na kuna watu mpaka leo wanamwabudu Maria. Subiri kidogo. Wewe unamuomba Maria?
Ala.
Unaposema Maria mtakatifu mama wa Mungu, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Tuombee sasa, subiri, tuombee sasa. Hapo unakuwa unaongea na nani?
Acha nikujibu.
Nijibu hilo. Ama kwanza, inawezekana mimi Muislamu nimekosea, swali ni lako na kujibu wewe. Nakuja sasa kwa upande wa Kristo. Nishakueleza na ufungue 40 40 Qur'ani. Hebu tusomee kwanza hiyo sala ya Maria, alafu ndo nikuhoji.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Hapo kabla ya kumtaja Amina.
Wacha nikufafanulie,
Subiri, kabla ya Amina. Umesema Maria mtakatifu mama wa nani?
mama wa Mungu.
Asante sana.
So wacha nikufafanulie.
Subiri, subiri. Utafafanua.
Hautaelewa kwa sababu wewe si Mkatoliki.
Mimi nimeelewa Kiswahili mama wa Mungu. Nimeelewa mama, hata nikiwa nasare nilikuwa naambiwa ma, ma, M A ma. Siku hizi ni M sijui na A, M, hii abukudu nisijui. Lakini tangu nikiwa nasare tulianza kufundishwa baba, mama, ni sijui nani, si ndio? Yale maneno rahisi rahisi. Leo nataka kuniambia mimi na meno mpaka mengine yameng'oka, eti sijui maana ya mama wa Mungu.
Ni kujibu Mungu Yesu anapewa hiyo crown kama Mungu, umungu wake unakujia hapa. Yeye ni mtoto wa Mungu kulingana na Biblia. Sawa? Na Yesu alipopaa, alipofufuka, alisema kitu moja, sitawaacha, nitawaachia Roho Mtakatifu ambaye atawaongoza, atawasaidia.
Vizuri, utoe maandiko.
Juu alijua hapa hali ni ngumu. Akasema atatuacha, atatuachia Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza. Sasa hali ni hii, Mungu ako peke yake. Mungu ni mmoja, halinganishwi. La pili, Mungu huwa anadhihirika kwa njia tatu.
Andiko, lakini maandiko Biblia iko hapo, naongea sana.
Ngoja, ngoja.
Hapa tunapenda, sisi hatupendi mtu aongee kwa kichwa.
Sawa. Tuongee kwa kichwa.
Subiri.
Tunaelekea hapo. Nipe nafasi. Nipe nafasi.
Lakini toa maandiko.
Sawa, subiri ni ngoja. Mungu hudhihirika kwa njia tatu. Njia ya kwanza alidhihirika kama Yesu. Alikuja kwa kimwili ndani ya Yesu. Yesu hakuwa peke yake, alikuwa two in one. Alikuwa Yesu, Mungu alikuwa ndani yake. Na wakati alipokuwa akibatizwa alisema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Na alikuja alidhihirika hapo kwa njia ya Roho Mtakatifu ambayo nakwambia huwa anadhihirika kwa njia tatu. Aliteremka kama njiwa na Mungu akapaza sauti akasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni.
Nani?
Kwa hivyo amejionyesha kama Holy Spirit na akajionyesha kama Yesu, na sasa kuna yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe vipi?
Yeye mwenyewe Yesu, yeye Mungu mwenyewe, God the Father.
Ngoja, wakati subiri.
Umeelewa?
Wakati unatupeleka kwenye kisa cha Yesu kubatizwa, kuna roho akashuka kama hua. Kwa hivyo yule njiwa ni Mungu.
Hapana. Nimesema anadhihirishwa kama.
Subiri. Aliyekuwa anatembea huku anaitwa jina Yesu, huyo mwanamume aliyekuwa anaitwa jina Yesu ni Mungu.
Yeah. Ndiyo, kwa sababu alikuwa na jina lake, jina lake ni Emanueli, Mungu pamoja nasi.
Umeshanijibu, ushanijibu. Subiri kwanza. Tulia, hebu msikilizeni. Kaanza kwa kumgawanya Mungu kwenye sehemu tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Subiri.
Sijamgawanya, hatujaelewana, hatujaelewana.
Wewe umesema, ngoja. Umesema Mungu anadhihirika.
Anajionyesha kwa njia hizo, kwa sababu njia tatu,
Ngapi? Asante. Hebu niambie njia tatu: Baba, Mwana, Roho.
Mwana na Roho.
Nikakuuliza. Kwa hivyo kuna yule mmoja ambaye hatumuoni.
Kuna huyo mmoja ambaye kina Musa ndio alimuona, na Musa ndio alizungumza, yupo,
Kwa hivyo yupo. Asante. Alafu wa pili, huyu mwingine aliyejidhihirisha ni nani?
ni yeye tu huyo, lakini anakuja kwa njia fulani, kwa njia ya huyu Yesu, anakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ni huyo huyo mmoja tu.
Ngoja, unanichanganya. Yesu ni mwana. Wewe ulisema ngoja, unanipeleka mbio.
Wewe uelewi. Kwa nini uelewi? Wewe uelewi.
Nataka hivi, subiri, nitaelewa.
Kama sielewi nitaelewa. Kuna Mungu Baba ambaye haonekani,
Hapana, hapo ndio uelewi. Mungu ni mmoja. Kwanza elewa hilo.
ambaye ni yupi?
Mungu Baba, God the Father.
Haya, na Mungu Mwana ni nani?
Tuko na Apostles' Creed. Hii nini hii?
Apostles' Creed si maneno ya Biblia, ni maneno ambayo yametungwa mwaka 325 baada ya Yesu kuondoka.
Sawa sawa, inasema inamaanisha nini? Wenye kutunga pia ni wafuasi wa Mungu Yesu.
Hao ni mabishop walikaa wakatunga, na kukawa kuna vita vikubwa, wengine waliuliwa.
Sisi wote ni wafuasi. Sawa, tuache
Ilikuwa kama hiyo, unaona mambo ya nani, ya katiba hii.
hayo, turudi kwa Biblia. Kwa Biblia ni kwamba Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja.
Wapi andiko? Okay, sawa.
Sawa. La pili, Mungu hawezi kuja hapa atembee na sisi hivi kwa sababu ya utukufu wake. Anadhihirika, alikuja kama njia ya Yesu, aliingia ndani ya Yesu, alikuwa anatembea kwa nchi kama Yesu.
Kwa hivyo ukimwona Yesu ni Mungu.
Sawa. Ukimwona Yesu umemwona Mungu.
Na Mariamu ukiona Maria, subiri.
Exactly, umeelewa sasa?
Na ukiona Mariamu ana mimba ujue yeye pia ni Mungu.
Hapana.
Si ndani kuna Mungu.
Sawa, ukiona hivyo sawa.
Subiri. Nisikilizeni, mnaelewa point yangu?
Hujapotea, hujapotea.
Eh? Ngoja.
Kuna wale uamini hivyo mpaka wanamwabudu yeye. Kama wewe.
Sasa subiri. Subiri, sio mimi hapana.
Kuna wale wako confused hivyo, wanaelewa hivyo.
Subiri. Hebu sikilizeni hapa, kila mtu msomi. Hatuna kwamba tunakuja kukashifu dini ya mtu. Tuko hapa kuelewana, tusome maandiko tuelewane. Sababu hapa kila mtu ana dhehebu lake, mwingine sijui APC, PCE, sijui nini. Yesu kulingana huyu ni Mungu kwa sababu Mungu alivaa mwili, Mungu anaishi ndani ya nani?
Anaishi ndani yake, ndani ya Yesu.
Ya Yesu.
Ndio kwa sababu akaitwa Emmanuel.
Na mimi nikakwambia hivi, huyo Mungu ambaye yuko ndani ya Yesu, na Yesu alikuwa kwa mimba ya Maria. Kwa hivyo Mariamu wakati alikuwa na Mungu ndani yake, naye ni nani?
Gabriel alimwambia nini alipompea hiyo, alipomwambia utakuwa na mtoto?
Utazaa mtoto na bila kuingiliwa na mwanamume.
Maana Emmanuel ni nini?
Subiri. Mungu pamoja nasi.
Case closed.
Kwa hivyo leo ni wangapi wanaitwa Emanueli?
Tumemaliza. Tumemaliza.
Leo ni wangapi wanaitwa Emanueli hapa?
Mimi sijui unaweza jitaka, unaweza jipa tu, unaweza jipa.
Hilo ni jina tu.
Ama
Ni wangapi
Ni wengi. Na kuitwa Abdalla, subiri, ukiitwa Abdalla maana yake ukisikia Abd ni mja, Allah ni Mwenyezi Mungu. Kama vile, hebu kwa mfano, hebu subiri, mimi napenda kwenda kimaandiko. Hebu tuende kwa watoto wa Ismaili 25, Mwanzo 25 anza 13.
Mwanzo 25.
Usikiliza.
Hata kuna Waislamu wanaitwa Adamu.
Adam yupo na Isa yuko ambaye ni Yesu.
Hata Isa.
Waislamu tunaitana Yesu. Nyinyi hampendi Yesu, hata jina lake hamtaki kuitana. Subiri. Hebu subiri kidogo.
Mbona mpendi Yesu?
Yesu tunampenda sana.
Ile jina limepewa heshima.
25 ngapi?
13 inasemaje?
Haya, 13. 13 ni
Hapa, anza hapa.
haya, Mwanzo 20, Mwanzo 25:13
25 13 iko wapi?
ndio naitafuta.
Hapa, si ni hapa?
Haya, hiyo 12 hapo. Haya, hivi ndivyo vizazi vya Ishmael mwana wa Ibrahimu ambaye Hajiri Misri mjakazi wa Sara alimzalia Ibrahimu. Na haya ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli kwa majina yao na kwa vizazi vyao. Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli ni Nebayothi na Kedari na Abdeli
Ndio. Hapo. Na Abdel?
Hao ni watoto wa zinaa.
na Abdeli.
Hebu subiri kabla hujamtukana nabii wa Mungu.
Kwa sababu amezaa na mjakazi, si bibi yake.
Subiri, subiri, subiri. Hiyo sio hoja yetu. Hiyo tukimalizana huyu nitakuja kwako useme nabii wa Mungu amezini. Rafiki wa Mungu tena. Ibrahimu rafiki wa Mungu.
Walikuwa na makosa pia hao, walikuwa binadamu.
Subiri, subiri, wewe ni wewe, wewe ni wewe. Biblia inasema kwanza atakayemlaani Ibrahimu atalaaniwa, atakayembariki Ibrahimu atabarikiwa.
Atalaaniwa na yeye.
Sasa wewe kana laana yako, acha mimi nitabarikiwa. Sasa ni hivi, hoja yangu kutoa ile andiko, hoja yangu kutoa ile andiko, hatuko kuna nini?
Tunaelimishana tu.
We usiogope. We ni mtu ambaye wewe ni mwanaume. Hapa nimetoa andiko, subiri kidogo basi, tusichanganye mada. Mimi point yangu kutoa ile andiko, unajua ni kwa nini?
Sijajua ni kwa nini.
Natoa jina Abdalla, maana ya Abdalla kwenye Biblia, huyu anaitwa Abdeli, yani Eli, Elohim ni Mwenyezi Mungu, Abdi ni mja. Kwa Kiarabu Abdalla, Abdeli. Umenielewa?
Kweli nimeelewa.
Asante sana. Sasa nyinyi mngekuwa mnampenda Yesu, Jina lake ungekuwa unaita mtoto wako kama Yesu, huyu mwite Muhammadi, huyu mwite Petro, huyu mwite nani. Waislamu ndio wanapeana majina ya mitume wote. Nyinyi hampeani jina la Yesu, wakati Yesu ni jina la kawaida tu lilikuwepo kule.
Si la kawaida, si la kawaida.
Kuna Yesu wengi hapa, sio la kawaida.
Biblia inasema hilo ni jina,
Subiri kidogo, nitakupa. Wako wengi wanaitwa Yesu.
lakini ukweli.
Sasa katika Uislamu nimekujibu nikakwambia wokovu nakuja tena ni siku ya mwisho, baada ya kuwa umemwabudu Mwenyezi Mungu na kuishi kulingana na matakwa yake au mapenzi yake. Sasa kulingana na Ukristo, nyinyi mnasema ama mnadai kuishi kwa neema. Wewe uzini, uvae miniskirt, uvae nini, uue. Subiri kidogo, subiri. Hata ukienda kanisani miniskirt ziko na wanakwaya tunajua na mpaka iko na mkato. Lakini wewe unasema umeokolewa. Eti kwa kuamini tu Yesu kafa msalabani, yani mtu afe nyinyi muokolewe. Hivyo ndivyo imani yenu ilivyo. Lakini matendo hamna, mnasema unaishi kwa neema.
Nalo swali, wacha mimi nina swali. Unajua tunaelimishana, lakini wewe unatupointia hapa alafu unatukona hapo. Pia mimi nina swali. Mtume Muhammad alioa mtoto wa miaka 9.
Wanakurekebisha na kuambia sita.
6.
Umesema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subiri, subiri.
Ni haki? Swali ni kwamba ni haki.
Wewe umesema alioa mtoto wa miaka 6. Sijui umesoma wapi? Ngoja. Sijui amesoma wapi. Ungefanya hivi vile mimi nakusomea maandiko 13:6. Subiri. Andiko kidogo. Aha, rafiki yangu nimekuona. Ngoja kidogo, nataka uisome.
Acha aisome.
Hebu 13:6 Matendo inasemaje?
Hebu acha huyu asome. Kiswahili kinanitatanisha kidogo.
Kiswahili kinakutatanisha.
Na wenyewe ni Waafrika hata si wazungu, alafu Kiswahili kinawatatiza.
Tunasoma na Kizungu.
Matendo ya Mitume 13:6.
Hii mambo ya wazungu hii.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Jina lake nani?
Bar Yesu.
Unajua Bar Yesu manake nini?
Sina habari. Hebu fafanua.
Ni mtoto wa Yesu.